Mheshimiwa Rais, hawa watu wa Kiambu mimi nawaelewa. Hawa watu wanaweza kumuramura wewe na wakumagalie.
Guys, hapa ni Kiambu na Kabogo anamwambia tu kweli. You know why? Sasa I think sasa Kabogo ameanza ile ni ile fomu ya kusikiza crowd because ni wa Kiambu na hakuna mse mwenye hajui watu wako venye wanakuanga. So kwa wenye hamuelewi, acha niwaambie kenye anasema. Kabogo anamwambia kumuramura ni kama sasa tuseme we ni sawa, tutetee tukule, but hiyo mambo ingine usahau. In short, hivyo ndo anamwambia. So anamwambia hawa watu wa Kiambu mi nawajua, of course ni wa huko, na hawa wanakukula kukula, watakukula wakukula wakukula, lakini pale hivyo mwisho.
Na tunaiguithania. Mi naona siasa hapa imechacha, lakini mi naona kuna mahali, wacha niwasaidie kidogo.
Guys, I think sasa Eddie Willy ameanza kusikiza maybe crowd because after this aliona yenyewe kumechacha. And kwa nini alisema siasa huku hivi imewaka? Ni juu kuna MP, huyu MP mwenye nitakuwekea hapa ali introduce governor wa Kiambu kama outgoing governor. In short, ni kama kumuita one term governor. Mind you, hii ni term yake ya kwanza. Guys, hapa ndo Willy aliona yenyewe I think ground kuna shida because sikiza venye watu walisema after this MP aliita governor one term governor. Sikiza.
Basi wacha niwaitie outgoing governor Kimani Wamatangi. Wachi governor, kuja uongee na watu.
Haya, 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 Wanakiambu, hamjambo? Asanteni, asanteni Wanakiambu, asante, asante, asante. Roho ndiyo hiyo, roho ndiyo hiyo, roho ndiyo hiyo, roho ndiyo hiyo, kazi ndiyo hiyo. Asante, asante sana, asanteni, asanteni. Tutulie kidogo basi.
Sasa ndo imeanza guys, umeona aje? Time yenye amesimama, I mean time yenye after ameitwa outgoing governor, watu wamejam wakasema mm. And guys, time yenye governor aliingia stage pale hivyo mbele, watu walianza kumshangilia nini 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 nini. Kuna wase wenye wanaonekana but walionekana late ama later wakifanya sasa watu wenye walikuwa wamelipa hivi, because kunasemekana kuna watu wenye walikuwa huku wamelipwa. Guys, nataka niwaekee hiyo clip, yeah? Kuna mtu alikuwa anafanya watu hivi wenye alikuwa amekaa na wao, simsimame, simsimame mpinge, simsimame mpinge. Guys, wacha niwaonyeshe hii video pia juu guys, ama Christian pia but mi church yenye naendanga mi ni wa ACK, and one thing I know about maybe, acha nipeane example na nguo za Mothers Union. Guys, do you know hiyo ni kitambaa yenye huipatangi tu hivyo virahisi? Ni kitu sahi unaweza maybe ambiwa after sasa ile process yenye wanaendanga maybe sasa ukue umequalify kukua Mothers Union, kujoin Mothers Union. Guys, hiyo nguo yako ama hiyo kitambaa yako inaweza endi kama maybe 3 weeks ama a month ama 2 month guys, kama haijakufikia because ni process. But sasa hizi sijui kwenye zilitolewa wasa wenye walikuwa wamekaa mko hivyo, na sasa ni wa hiyo sasa I think ni wa guild guys, wengine wako na pama, wengine guys, hebu kwanza nitawekea hiyo video wakiambiwa, hebu simameni, simame, simameni, simameni, mharibu.
Haya, niseme sisi Wanakiambu tulisema mambo ya siasa wakati huu hatutapiga siasa, wacha tufanyie watu wetu kazi.
Tukifanya kazi, siasa inakuja mwaka wa 2027 na tutakuwa tayari, Your Excellency. Saa zingine unajua simba akitulia anaonekana kama ni paka vile walivyosema, Your Excellency.
Kuna uchaguzi imetangazwa ya Januari, na mi naona pengine imewachanganya kidogo. Uchaguzi ya Januari si ya gavana, ni ya chama ya UDA. So tulizeni boli kidogo, bado ya gavana itakuja baadaye, si ndio? Hakuna mtu atachaguliwa hivi hivi. Hakuna mtu atachaguliwa kwa sababu yeye ni hodari na matusi. Hakuna mtu atachaguliwa kwa sababu yeye anajua sana ati kupiganisha watu. Hapana, tunataka tuunganishe wananchi wa taifa letu la Kenya. Tunaelewana?
Lakini sisi tuko sawa, Your Excellency, na hii kazi tutaendelea naye, Your Excellency. 2027 siasa itajipanga na tutakuwa humo na Kororia. Mimi ndio sitting governor wa kaunti ya Kiambu, mimi ndio governor to be wa Kiambu. Don't be in doubt in your mind. Wana Kiambu hoye! Wana Kiambu hoye! Wangapi wako na Wamatangi hoye? Tuone kwa mikono wenye wako na Wamatangi. Haya basi, kama uko na taswishi, ujua gavana ambaye yako na anakuja ni mgani. Asanteni.
Now after hiyo aibu yote, I think sasa mwenye aliona kabisa atulize hizo maneno ni bishop. Sijui kama alikuwa bishop ama ni pastor. Yeah. Aliona sasa atulize maneno because imekuwa huyu ameamkia huyu, huyu ameamkia huyu, but I think pia yeye maybe aliangalia nini ground. Although hapa hivyo alisifu nani Willy, because ukisikiza venye anasema yeye ni watu tamu. Sitaki kumsemea but kulingana na venye yeye amesema, acha niwekee video msikie venye yeye mwenyewe anasema. And guys, mi nimeleta this video as a compilation, reaction ya wasee venye wamereact. For me, pia mimi time yangu yani 2027 bado to me iko far. So usinijudge, usinirushie mawe. For me nimewaletea video ya venye kulikuwa hapa pale pale. Hizi hao ni wasee ni wa Kenya wana react hivyo. So yeah, mi nimewaletea tu video ya reaction za wasee. Guys, before niwaachie hii video yenye nataka kuwaachia, guys, kindly subscribe, like, comment and share if umebambika na hii video. Bye guys.
Akatuletea SHA, akatuletea watu wengine wakanugunika wakasema haifanyi, lakini ni kwa kuwa hawajagojeka. Wale wamegojeka wanajua SHA ni kusema nini. Sisi tukiwa hatujui, Trump kutoka Amerika akaitabua, akamuita president wa kunywe chai waongerelee mambo ya SHA. Jesu nyongerera. Yes.